Pastor ongoza, wewe ndiye mkuu wetu.
Oshakarabagandaraba. Sheketerebozaya. Rimakantarabo. Shekerebozekiterabozaya. Hey, Jesu ribasana rabaganda rabozeke nemiaka tarabazaya.
He? He? He?
Jehova ribasai kantarabozi naya katabazaya.
He? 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 We!
Shori kantarabazaya.
We!
Nguvu zote za giza, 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 nguvu zetu
He? He? Wewe! He? He? Ah!
Masauti zinatoka wapi?
za giza zikaweze kuondoka mahali hapa.
He? He? He?
Masauti zinatoka wapi?
Nguvu zote za giza zikaweze kuondoka.
He?
In the name of Jesus, in the name of Jesus, zikaweze kuondoka, zikaweze kuondoka.
Nini? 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 Nini?
Sauti zinatoka wapi?
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Nini? Nini?
Jesus Christ, ocha. What? Kwani ako na kitambaa yake?
Kenye tutafanya, huyu mtoto tutamfungua hizi vitambaa tukiomba.
Pastor. Twende. Boniface. Msaidie. Kai.
Hata mimi ya. Na ni kweli ni Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu anaweza yote. Ni mkono wa Bwana. Wezesha.
Pastor.
Ya.
Niko na swali.
Ya.
Huyu mtoto ni wa ukweli?
Wa. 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 Ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ni nini?
Ishindwe.
Mnanikemea nini?
Ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Nini mnashinda mkinikemea?
Ishindwe.
Hapana, mnanikemea nini?
Haina nguvu. In the name of Jesus.
Mnanikemea nini?
Guys, as we promised, mbona pastor amejihamu, unaweza pindua kamera hivyo. Amejihamu ako na maji na watu walikuwa wamesema maji imeisha, sijui kunaendanga aje ama what up.
Maji haishangi. Hata hii ikiisha tuko na ingine. Yeah.
Pita tu boss, usiogope.
Tutakuja tu nayo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Hii inakuanga ni kama tu ile maji ingine, lakini tunainenea. Yeah.
Hiyo ndio nini?
Kuinenea, hii maji ukiishika tu venye iko, unaongea. Unaambia Mungu sasa hii maji si ile maji ya kawaida. Sasa nimeitakaza iwe damu ya Yesu Kristo. Ile mambo, ile kitu yote ambayo itakayoguswa na hii maji ikaweze kufunguka. Nayo ule roho mchafu akiguswa na hii maji ikaweze hiyo spirit ikaweze kuondoka.
Okay.
Yeah.
So uko tayari?
Niko tayari kwenda ili nikaweze kuenda kupeleka injili ndio watu wafunguliwe nasi tupate kenye tunataka.
Okay.
Yeah.
Boniface, uko chonjo?
Niko chonjo kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Najua ni kwenyu. Hatubama aliingia, ametoka kwa hiyo ama ulilala wapi? Tuanze hapo.
Mimi. Mimi kuna kwenye mimi hulala, kuna room ingine yetu. Mimi na brother yangu yenye tulikuwa tumeishi kulala, so mimi kwa ndo nililala.
Oh, ulilala kwa room yako?
Nililala kwa room yangu.
Hauji mamako huku msikia hata usiku akikimbia uchi? Najua nasikianga wanakimbianga uchi.
Kwanza nimelala mapema mbaya sana juu ya ile uchovu. So unaona hatukuonana.
Sisi kuna mahali tunafikanga mashetani sasa tunawapiga vita ya mwili. Ikikataa Mungu tuna as in, Mungu hawezi shindwa na kitu, si ni kweli pastor? Lakini vita ya mwili pia ni mzuri. Ndio hata shetani akiwa ndani yako anasikia uchungu.
Anasikia vizuri.
Ama namna gani? Shetani yako ndani anasikia uchungu. Ama nilikosea?
Kitambo shetani alikuwa ikizidi sana mnampiga ya mwili. Lakini wakati huu pure, pure.
Vita pure, vita pure, sherehe kwanza.
Lakini wakati huu tushajua, tushakuwa spiritual matured. Kuna njia mingi za kujua njia ambayo ya kupigana na shetani. Njia ya kupigana na haya maroho, njia ya kwanza ni maombi, njia ya pili kuomba na kumsifu. The more unaomba, ule shetani anaenda akishindwa na ile maombi, inamaliza nguvu. Hii kitu ingine, wakati tunamsifu, sisi tukiruka hadi ukiwa umefungwa, kusifu kuna kufunguanga, kwa sababu Mungu anaweza pitia hiyo kusifu akufungue ama akubariki. Yeah.
So uko tayari pastor?
Mi niko tayari, nikaenda nifanye injili, nipeleke injili na nipate ule mtoto ambaye nataka.
Boniface, umesema uko chonjo?
Niko chonjo kabisa.
Guys, muko chonjo? Muko tayari? Because tumeenda kuzimu. As we said on our previous post, that is why we are going to that dark room. So na guys, mlisema director wangu ni mwoga. Director uliambiwa uache uoga na ukuwe na imani. Ni mafans akina Kwamboka, Eunice West, Kwambashora, you are my people mazee. So guys, tuombeeni, start praying now because it is not easy. Twende kazi. Director uko tayari? Twende basi. Ongozeni, nibaki na director wangu muoga nyuma. So, uko tayari director? Tafunga basi.
Sasa huku ndio tunaenda.
Aha. Uko chonjo? Sasa mambo iko fresh. Haya, ati asemaje?
Sasa huku ndio tunaenda. Na mimi nahisi
Aha. Tukugoje director. Kwani una shake? Why are you shaking? Mbona unatetemeka? Ati huko si kuzuri. Usiogope, watu wetu wanatuombea pale. Jifunga hizo makamera kwa mwili. Ziwekanishe huko. Uko tayari sasa ama bado una shake? Uko chonjo? Chonjo kabisa? Haya, twende basi.
tumefika mahali tunaenda.
Ni hapa. Boniface, unajua hii room ni wewe tu uliingia. Wewe tu uliingia kwa hii room na nataka ni dark room. Unajua sasa giza nawe inatupeleka. So pastor, last time tuliingia na mlango.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Ama namna gani?
Tuliingia na mlango.
Boniface, ni wewe umewasha TV, si uzime zime. Zima ama u reduce volume because huko ni kuona kanga. Reduce kale kelele. Guys, naitwa kushake shake paka mwili. Umereduce kweli? Kwani umeingia ukachungulia?
Sasa. Iko sawa.
Thank you. Hey, wadau. Twende basi. Pastor ongoza, wewe ndiye mkuu wetu.
Oshakarabagandaraba. Sheketerebozaya. Rima kantarabo. Shekerebozekiterabozaya. Hey, Jesu ribasana rabaganda rabozeke nemiaka tarabazaya.
He? He?
Jehova ribasai kantarabozi naya katabazaya.
He? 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 We!
Shori kantarabazaya.
We!
Nguvu zote za giza.
He?
Nguvu zote za giza.
He?
Nguvu zote za giza.
Wewe! He?
Nguvu zote za giza.
He?
Nguvu zote za giza.
Ah!
Nguvu zetu za
Masauti zinatoka wapi?
He?
giza zikaweze kuondoka mahali hapa.
He? He?
Masauti zinatoka wapi?
Nguvu zote za giza zikaweze kuondoka.
He?
In the name of Jesus.
Nini? Nini?
In the name of Jesus.
Nini?
Zikaweze kuondoka.
Nini?
Zikaweze kuondoka.
Nini?
Sauti zinatoka wapi?
In the name of Jesus.
Nini?
In the name of Jesus.
Nini?
Zikaweze kuondoka.
Ah!
In the name of Jesus.
Ah!
In the name of
Nini?
Boniface.
Jesus. In the name of Jesus.
Hapana! Ah!
In the name of Jesus.
Hapana!
In the name of Jesus.
Hapana! Hapana!
Release. Roho wa Bwana, shuka, shuka. In the name of Jesus. Shuka, shuka. Nguvu zote za giza zikaondoke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho yote ya kiuchawi, roho yote ya kiuchawi tumeikemea.
Hallelujah.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ikaondoke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ikaondoke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ikaondoke. Ikaondoke. In the name of Jesus. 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 Ikaondoke. In the name of Jesus. Release your power. Release in the name of Jesus. Release, release, release in the name of Jesus. You can declare.
Room ziko. Pastor, room ziko wapi? Si tuongoze.
Sijui tuende mbele. Sijui tuende mbele.
Pastor, si uanze kufungua hizi rooms.
Yes. Milango ikaweza kufunguka.
Hizo masauti zinatoka wapi?
Wa. Na nasikia kama kuna kelele. Sijui hiyo sauti inatoka wapi. Lakini Roho Mungu atatuongoza.
Nasikia inatoka
Na nahisi ndani yangu tunaweza ingia hivi ambapo kuna room tutapata.
wapi?
Kuna mahali tukiingia hiyo room ndani kutapata kuna watu wako huko ndani.
Kuna watu.
Kuna watu. Na tukiomba Roho wa Mungu atajidhihirisha na utasikia sauti ambayo itakuwa ikinena ya Mungu ikituonyesha mahali yule mtoto wako. Ya. Naomba tukaweze kuingia.
Si uanze kufungua pastor.
Oh my God, the name of Jesus.
Oh my God, the name of Jesus. I pray with the declare Jehovah my God. I pray that declare the name of Jesus. I pray with the declare the name of Jesus. Open the door, Jehovah. Open the door in the name of Jesus. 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 Oh my God, my Father.
Imefunguka.
Tuingie.
Oh my God, my Father Jehovah.
Tuingie. Tuingie, imefunguka.
Sheketerebozaya Jehovah. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tuingie.
In the name of Jesus. We pray and declare, my God. In the name of Jesus. Oh, hallelujah.
Imefunguka ya kwanza. Kuna mtu, hebu chungulia.
Hii haina.
Eh?
Hii haina hiyo. Na hizi ndani yangu.
Yeah, hilo maina.
Mlango iliko kutoka mahali hapa mpaka mlango ya tatu. Roho wa Mungu ananinenea na hisi ndani yangu. The Spirit inaninenea kuhusu katika ile mlango ya tatu tukienda. Kuna njia, kuna mambo ambayo, kuna mwangaza, kuna giza ambayo itaondoka mahali pale na tupate njia. Mwangaza ianze kuonekana. Baba, tumekuja mbele zako Jehova mwana wa Mungu. Tukisema ni asanti, wewe ni Mungu, wewe jemedari Jehova. Fungua njia zako Jehova, fungua njia zako mwana wa Mungu Jehova. Oh my God, my Father Jehova, wewe ndio unafungulianga watu wako njia Jehova. Fungua hili milango Jehova, fungua hii mlango Jehova. Fungua Jehova aliyako mahali hapa ndani Jehova, akaweze kufungua hii mlango Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu. Tumerusha moto wako, Roho wako Mtakatifu Jehova, ikaweze kumchoma ili aweze kufungua hii mlango, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Father. Tumetisha malaika wako Jehova, tumetisha malaika wako Jehova, ili akaweze kutuonyesha njia na akaweze kutufungulia milango Jehova, ili tukaweze kuona nguvu zako na neema yako Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my God, na hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako. Katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen.
Mlango ni ya tatu ni gani? Pastor, mlango ya tatu ni gani?
Lango ya tatu ni mahali tuko.
Ni gani? Hapa. Hii ndio ya tatu.
Hii ndio ya tatu.
Oh, Jesus Christ.
Na
Boniface.
ya tatu haina. Itabidi tuende mlango ya 4 na ya 5 na ya 6.
Nne na ya tano.
Mahali ambapo tutakapofika mlango ya 7, njia itafunguka. Kwa sababu tukiamua ni kufukuza roho yote ya giza, ilifunguka wakati tunasemanga tumeifukuza kwa njia 7. So tukifika mahali pale kwa mlango ya 7, mimi najua ya kwamba kuna mambo ambayo itatendeka katika hilo nyumba. Yeah. Na tukaanza kuenda mpaka mlango ya 7.
Twende. Nini pastor? Pastor, ongoza. Ongoza. Nini iko ndani? Boniface.
Huku pia ni giza tupu. Huku giza tupu pana imejaa.
Nini iko ndani?
Huh?
Nani huyo? Nini iko ndani? Hii ni ile kitambaa yake.
Inakaa ile kitambaa yake.
Pastor.
Nini hii? Hiyo nini? Hii ni nini? Pastor, hebu angalia ni nini hiyo?
Yeah. Anaitwa Mungu.
Ni nini?
Anaitwa Mungu.
Guys, huyu ni mtoto.
Anaitwa Mungu.
Sio ni yule mtoto?
Anaitwa Mungu.
Tutoke na yeye.
Eh, ndio huyo huyo mtoto.
Anaitwa Mungu.
Tutoke na yeye.
Pastor ako na mafuta. Pastor, chukua huyo mtoto.
Anaitwa Mungu.
Sasa tukushikia Biblia.
Anaitwa Mungu.
Hapana, we.
Anaitwa Mungu.
Ni mtoto.
Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu.
Ni mtoto.
Anaitwa Mungu.
Toka na mtoto.
Anaitwa Mungu.
Toka. Director, toka na huko nje. Twendeni, twendeni. Ini tuliingililia hii mlango.
Nini ya kwanza?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Hii ndio tumeingililia.
Hii ndio tutatokea.
Toka. Kai, huyu ni mtoto.
Ni Mungu.
Eh?
Ni Mungu.
We, ni hapa tuliingililia? Jesus Christ, ocha. What? Kwani ako na kitambaa yake?
Kenye tutafanya, Huyu mtoto tutamfungua hizi vitambaa tukiomba.
Pastor. Twende. Boniface. Msaidie. Kai.
Hata mimi ya. Na ni kweli ni Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu anaweza yote. Ni mkono wa Bwana.
Pastor, niko na swali.
Yeah. Yeah.
Huyu mtoto ni wa ukweli?
Huyu mtoto
Si ni ile kitambaa huyo mamako anakujanga naye ama eh?
Si ndio alikuwa nayo? Si ndio, ni kaa ni hiyo.
Pastor, hii kitambaa ni yenye asonge hivi.
yeah.
Huyu. Sisi songa huko pastor. Hapo. Pastor.
Yeah.
Ni wapi sielewi hapa?
In my spiritual. Hii kitambaa ambayo amefungwa, venye amefungwa ndio alichukuliwa akafungwa nayo akiwa mdogo asiende mahali. Na kupitia maombi huyu mtoto atakuja kubadilika.
Okay, hii acha nisimame hapa juu hata none. What is not happening? Eh? Pastor.
Yeah.
Najua tulikuwa naye huko ndani.
Yeah.
Hii kitambaa. Hii ni kitambaa ya kawaida kweli?
Hii kitambaa inahusikana na maroho ya uchawi. Inahusikana na maroho ya uchawi. Yeah. Kwa sababu kuna kitambaa yenye tunasemanga ni ya maombi, lakini na hii si ya maombi. Hii si ya maombi.
We.
Juu hata mimi imenishangaza sana. Kwa hivyo watu wanachukua vitambaa za maombi wanaenda kuzifanya za kiuchawi, wanafunga watu nazo. Kwa hivyo hii kitambaa venye imefunga huyo mtoto ndivyo alifungwa na wale wengine ndivyo walifungwa.
Kwa hivyo si mmoja.
Si mmoja, ni wengi wamefungwa.
Ni wengi. Boniface, Maya anakaa hivi.
Hai.
Rudi. Anaweza ongea? Hebu muongeleshe.
Hai. Mambo? Mambo? Hata hawezi ongea.
Hebu muulize.
Mambo toto? Maya? Ni aje? Hawezi ongea kwa sababu amefungwa.
Ngoja. Hii. Huyu ni Maya. Maya alikuwa anakaa hivi. Eh?
Hai, ni kama ni yeye, ni kama si yeye.
Si yeye. Pastor anakuongelesha kiroho ama nini?
Tunaongea naye.
Unaongea?
Yeah.
Anasema nini?
Ni aje? Mambo?
Hmm?
Ni aje?
Hawezi ongea.
Uko poa?
Maya anakaa hivi. Huyu ndiye Maya ama huyu ni nani?
Anakaa mawe.
Hmm?
Anakaa mawe.
Kwani hujui na si umeona mtoto?
Ameacha sana kwa mweusi hivyo. Sikuwa nimeacha akiwa mweusi hivyo. Alikuwa ka brown skin.
Okay. Huyu ni nani sasa? Ama watoto ni wengi? Ama pastor ni wapi?
Hapo sijui.
Eh? Ama kuna watoto wengine pastor?
Hapo sijui.
Kuna watoto wengine maybe yuko ndani.
Sijaacha mtoto yeyote.
Huyu ndio umeonyeshwa?
Huyu ndio nimeonyeshwa. Na huyu wakati the more wa Mungu amenionyesha huu mtoto ndiye alikuwa amefichwa. Na ndiye ule kijana alikuwa anatuambia
Samahani.
kuna mtoto ako mahali pale ndani. Lakini tushaenda na tukapata mtoto ndiye huyu.
Okay, huyu ni mtoto wa ukweli ama nini?
Wakati tutaanza kuomba ndio tutajua huyu mtoto ako na njia aina gani. Na mtoto si yeye. Kuna roho imewekwa ndani yake.
Nini? Kiti. Naambia ukae hii ambao hii huwezi vuja.
So the more tutaomba na tufanye deliverance, ndio huyu mtoto ataanza kujijua na aongee. Ndio tujue ni nani sasa. Kwa saa hawezi amefungwa.
Ile kitu iko ndani yake inamwonyesha tu kunyamaza, asijitambulishe.
Uko sure huyu ni mama, huyu si mamako huyu? Boniface.
Huyu si mama. Huyu si mama.
Hii shuka si nilikuwa nayo.
Shuka ni yake lakini huyu si mama.
Ati?
Huyu si mama. Shuka ni yake lakini huyu si mama.
Pastor.
Yeah.
What's not happening?
Kenye tutafanya ni kuomba, tutaomba.
Okay.
Yeah.
So tuchukue hapa ama we?
Usimuogope, mshike na mikono yako.
Ah, siwezi mshika, nitamshika ukimwombea. Niko na imani lakini acha tu nitamshika ukimwombea.
So imani ndio inatuongozanga.
Kweli.
Na kama huna imani, hauwezi kuguza kitu.
Niko nayo, lakini kumshika ndio siwezi mshika. Juu hii kitambaa nishaiona inakujanga mabaya ina happen.
Unamshika tu venye nimemshika.
So wacha wewe fanya kazi yako.
Yeah. Kenye tutafanya
Tafadhali. Nitamshika tu sita. Yeah.
sisi ni kuomba, tutaomba kwa sababu ya huyo mtoto, na tutaambia Mungu kitu
Kweli kweli.
na tukaweze kuamini na kuombe. Tulikuwa tuweze kuomba na wacha tukaweze kuamini na tuombe. Baba Muumba mbingu, nchi na dunia, tumekuja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako, utukufu na baraka zako Jehova, kwa yale umetuonekania na umetutendea Jehova. Tunasema ni asante kwa sababu ya utukufu wako, baraka zako na neema yako iliyoko juu yetu, mwana wa Mungu. Ni asante Jehova kwa sababu ya utukufu wako Jehova. Tulinde, tuongoze, tuinue, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine Jehova aliye na uwezo kama wako Jehova. Tenda makuu Jehova, ukaweze kutuongoza kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my God. Tenda makuu Jehova, tenda makuu jemedari, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Redeemer. Tenda makuu Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni jemedari na hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova, aliye na nguvu kama zako Jehova. Tenda makuu Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu na ni wema wako, na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini.
Amen.
Ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ni nini?
Ishindwe.
Mnanikemea nini?
Ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Nini mnashinda mkinikemea?
Ishindwe.
Hapana, mnanikemea nini?
Haina nguvu. In the name of Jesus.
Mnanikemea nini? Akushinda mkinisumbua sumbua.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mnanisumbua kwa nini? Kwa nini mnanisumbua?
In the name of Jesus.
Hapana, mimi msinisumbue tena.
Oh, shake it terrible Zaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hapana. Ndio mimi.
Release. Release in the name of Jesus. Oh, hallelujah.
Ndio mimi.
Hakuna. Umestuka.
Huyu nani amekukalia? Si tulikuwa na mtoto?
Wa, wa, wa. Hata mimi.
Pastor amehepa.
Si tulikuwa na mtoto?